Watu wengi wanafahamu Mwenyezi Mungu anaapia jua, hakutosheka akaiapia na mwezi, sawa haikutosheka akaapia na vingine. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuallimuna anil awqat, anatufundisha nyakati. Qur'ani ina msimu, inakupa visa tu, kama tutakavyokuja kuona alipokuja kupita Qari Abedi, makana Muhammadin aba ahdin min rijalikum. Hii ilikuwa ni habari utakapokuja kuona katika masala ya nahau kwamba Qur'ani kuna saa huwa yazungumza habari tu, basi utaitafuta mubtada utaikosa, lakini utaikuta habari. Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ma'ahu washiddau walal kuffari ruhamahum bainahum, ni habari hizi zazungumzwa. Lakini ukitaka Qur'ani inakupa visa kama vile vilivyokuwa vinaifunga iliyokuwa inafunga jamvi hili pale aliposema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman rabbana jalni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wataqabbal dua. Kila mmoja amepita kipande chake. Hata ukiamua kushika ushike wapi? Tukisema tuizungumze dua, mada ni pana. Tukisema tuizungumze falaki, mada ni pana. Tukisema tuizungumze geography, mada ni pana. Tukisema tuizungumze sayansi, mada ni pana. Tuzungumze wapi? Kila mahali pamejaa, kwa sababu ukitaka kuitafuta washamsi wa dhuhaha, hili jua ni nini? Ndio maana utaona jua siku yote lazima litoke, lakini mwezi si kila siku unatoka. Walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjuni alkadim. Sawa eh? Kwa sababu mwezi asili yake kuusafirisha ule mwezi, kuutoa katika sehemu unaposimama kwenda katika sehemu nyingine, hausafiri tu kama jua. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alkamara. Sasa jua siku yoyote haiwezi ikakutana na mwezi. Ukiona imekutana jua na mwezi, itakuwa saa hiyo watu wanakwenda kuswali swala za kusuf au khusuf, kutokana na jua limelishika mwezi au mwezi limelishika jua, inakuwa ni ibada. Lakini utakapoamua kutulia kuichunguza washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha, utaona lazima ulimwengu hauko sawa, ulimwengu wote hauko sawa. Ndio maana utaona sasa hivi sisi tuko saa 7 karibu na dakika 10, lakini kuna wengine South Africa wako saa 6 na dakika 10, lakini ukaenda juu zaidi kule Maskati na Oman, ukaenda Maskati ukarudi kidogo kule Bureimi na Bahraini, utaona ya kwamba saa hizi wao wako saa 7 saa 8 karibu na madakika, wako mbele. Lakini ukaenda juu zaidi, kuna baadhi ya nchi kama kule Mexico, Amerika ya Kusini, itakuwa saa hizi wao ndo wanaswali alfajiri. Washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha, hivi vyote ni viapo Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu wake. Lakini swali, mtu atakwambia sisi tutahitaji saa hivi tuwe kitu kimoja. Haiwezekani kuwa kitu kimoja, kwa sababu bakuli linaloingia mwezi saa hii sio bakuli la Tanzania, ni bakuli lingine, kwa sababu yaweza kuwa Tanzania mwezi uko tayari kuja kuandama baadaye, au baadaye iwe ifike magharibi. Sisi watu wa hapa tuswali magharibi, itakuwa wao bado magharibi haijafika kwao. Je, waswali na sisi ili wapate fadhila ya jamaa, au je waswali wenyewe wapate fadhila ya wakati? Vipi hapa sheria ya fiqh? Kwa hiyo haya ni yaliyojiri. Kuna saa Qur'ani inakuwa ni ibada taabudan, naisoma Qur'ani ibada, lakini kuna saa naisoma Qur'ani farhan liqur'an, nafurahi tu kwa kuisoma, sipati chochote, sipati thawabu, naifurahikia tu Qur'an. Lakini kuna saa unaisoma Qur'ani shifaun linnas, unaisoma kwamba iwe dawa. Sasa hiyo dawa inategemea huko pazito, huko wazee wanapajua vizuri, kuna Qur'ani, kuna baadhi ya vipande vitaandikwa vinywe, mtu anywe. Atakuja kusema haifai. Vipi haifai? Aisha Ummul Muminina katika Khazinatul Asrar al-Kubra anazungumza, anasema man kataba khamsa ayatin fil Qur'ani wa huwa 10 kafatin, atakayeandika katika Qur'ani pana aya 5, katika hizo aya 5 kila aya moja ina kafu 10. Man katabaha wa sharabaha, atakayeandika na akanywa, basi yuktab lahu alfu shifa, ataandikiwa shifa 1000. Wa yuktabu alfu rahma, na ataandikiwa rehma 1000. Wa yuktabu mi'ata alfu nur, na ataandikiwa nuru 100,000. Hadithi ya Aisha. Haya, wewe na Aisha ni wapi na wapi useme Qur'ani haifai mtu kunywa?
Achana na hiyo, Ibn Baz rahimahullah aliyokuwa mufti wa Saudi Arabia katika kitabu cha Arki Nafsaka bil Quran, itibu nafsi yako na Qur'ani. Ibn Baz anasema lamma dakhaltu fi maktabati shaykhi, nilipoingia katika maktaba ya shekhe wangu, fawajadtu shaykhu yaktubu al-Quran, nikamuona shekhe anaandika Qur'ani, wa huwa lahu mihbaratun min az-za'farani, akiwa ana kichupa au kichombo chenye zaafarani, fakatabaha wa sharabaha wa ana katabtu wa sharabtu. Anasema Ibn Baz, isipokuwa sio mahali shahidi, ni mahali pa kuweka sawa, lakini tuelewe ya kwamba dua nyingi hazikamiliki kwa sababu ya kumsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jazakallahu khair, bila ya kumsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba mengi yanapotea. Wale wengi waliotunga vitabu vyao vingi vinakuwa mwisho wa vitabu vyao lazima wamtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi sote pia hatukubali mambo yetu bila ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote mwenye shida anaweza akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akapata hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu yeye tu ndo kila unachokiona basi kiliumbwa kupitia nuru yake. Utake hivyo hivyo na usitake hivyo hivyo. Nitakupa kisa kimoja. Lamma nadhara Adam an saqil arshi, zama Adam alipoangalia katika kitako cha arshi, zile nguzo zilizoishika arshi, fanadhara fa idha hiya kutibat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fasala rabbahu, akamuuliza Mwenyezi Mungu, manilladhi katabta ismaka wasmahu, nani ambaye ulioandika jina lako na jina lake? Basi Adam jibu likachelewa, lakini ukisoma Bidaya tu Nihaya ukurasa wa 93 taba ya 2012, yani kitabu kilichochapishwa mwaka 2012 Bairuti. Kitabu hichi kinaeleza ukurasa wa 93, anasema hivi Ibn Kathir, anasema Adam alipokuwa amecheleweshwa na anataka msamaha na ameshakosea na ameshatolewa peponi, akamwambia ya Rabbi ighfir li bihaqi hadha al-ism, nisamehe kwa jina hili. Hapo ulipoandika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nisamehe kwa hili jina la pembeni hili jina la pembeni hili nisamehe. Akauliza wa kaifa arafta wama khulikat ba'di, umemfahamuje na bado hajazaliwa? Akamwambia ya Rabbi, huyo ulioandika pembeni yako lazima atakuwa ni mbora kabla yeye hajazaliwa, sallallahu alaihi wasallam. Vingi viko, hicho ni kisa kimoja. Tunapokusanyika sisi lazima tuweke wakati wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule Nadhim katika Taib Asma alipoanza akaanza kutunga nadhimu zake, akasema aladhu kalami almar'i fi tuli mahyahu wa ahsan ma yalqahu min ajri ukhrahu idha ma daa rabba samawati maulahu aya tayyiba alasma'i ya man huwa Allahu wa man lam yusamma dhalika alisma illahu. Akatunga nadhimu zake zote, alipoifunga akaifunga kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakad shahidat ayil kitaba bisidqihi wa khussisa bil isra'i fawqa burakihi wa sada ala kulli al-anami bisabqihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alhadi ila khair khalqihi huwa al-Mustafa al-Mukhtar quddisna asmahu. Akaifunga kitabu chake kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote sisi ni mashahidi. Tunapomaliza dua zote misikitini lazima iseme bifadli. Utasikia watu wote wanasema subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala almursalina walhamdu. Kwa nini? Kwa sababu dua hii iende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuifikisha. Maswali yatakuwa mengi, Mtume kafa, atachukuaje dua hii? Mimi na wewe twende katika Sahih Bukhari. Sasa hivi watu wa Kikilo hapa tukasema alaika, watu wa Singida waseme hivyo hivyo salamu alaika, watu wa Dodoma waseme hivyo hivyo salamu alaika, watu wa Masange waseme hivyo salamu alaika, wote, na watu wa Pakistani, wa India, wa Bangladeshi, wa Saudi Arabia, wote kwa mara hii. Mwenyezi Mungu anasema hivi, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu yabhathu ruha sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyarudda alaina salam. Na yeye huko roho yake inatolewa katika kaburi lake, inakuja inajibu alaika salam.
Tukafute pale katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, tukaifute ile hadithi pale, ni muttafaqun alayhi. Sasa je, yawezekanaje malakul mauti ulimwenguni wako wangapi? Malakul mauti ni mmoja tu, isipokuwa anapotoa ulimi wake anatoa roho za watu 70,000. Akiutoa tu ule ulimi hivi, ile dhaika ni ya watu 70,000. Watu tukamwambia haiwezekani. Isiwezekane vipi? Wewe una simu na mimi nina simu, tutaongea hapa sasa hivi. Mtu wa hapa utampigia wa Dodoma, wa Dodoma atampigia wa Dar es Salaam, simu hiyo hiyo utampigia wa Dar es Salaam, simu hiyo hiyo utampigia wa Mwanza, simu hiyo hiyo utampigia wa South Africa. Hichi kinachoitwa conference.